Okay, mimi niseme tu kwamba mimi sizingatii sana pesa kivile.
Okay.
Licha ya kusema kwamba pesa ni haki yangu. Lakini sijibezi sana kuangalia pesa kwanza, hapana. Naangalia kwanza kazi.
Kazi.
Na kitu ambacho nazingatia ni kuangalia msanii ambaye naenda kufanya naye kazi ananichukuliaje yeye.
Right. Right.
Yaani ukinichukulia poa, unanidharau, unafanya hivi, na wewe sitokufanyia kitu ambacho kinaeleweka.
Yeah.
Kiasi kwamba sisi wanadamu wote tuko sawa. Licha ya kusema kwamba wewe ni msanii una level yako ya sanaa na mimi nina level yangu. Ndio maana kila mtu aheshimu mtu nafasi yake.
Okay.
Sio kwa sababu unampa mtu kazi afu umchukulie kawaida sana, hapana.
Sawa kabisa.
Yaani mimi nazingatia sana kuwa na heshima na kile kitu tunaenda kukifanya.
Okay.
Hicho.
Asante kabisa. Na hisi wameweza kuelewa mshikaji ni kitu ambacho anachokifanya ni azingatii maokoto sana, lakini anasema kwamba maokoto ni haki yake. Kwa hiyo wewe ni swala tu la kujiongeza. Ukiona amefanya vizuri unajiongeza, mambo yanakuwa ni unyama kabisa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Ninayo furaha kubwa sana unajua, nikikutana na watu muhimu sana kwenye industry ama kwenye masuala ya sanaa lazima mtu awe na vibe na afurahi. Huyu ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye maisha ya mziki. Unajua ukizungumzia mziki wa Nyarugusu huwezi kukosa kumtaja mshikaji hapa. Kwa hiyo tunataka tupige naye story kuhusiana na mambo anayoyafanya. Inawezekana hujui anachokifanya, lakini unakwenda kutambua zaidi na zaidi ni kitu gani ambacho anachokifanya kwenye mziki wetu huu. Mambo vipi kaka?
Fresh.
Mambo yanaendaje?
Salama.
Kwanza nafurahi sana kukuona.
Na mimi pia nafurahi.
Katika siku nyingi ambazo nilikuwa najaribu kuzi target, leo naona kama nimekunasa.
Kweli. Poa.
Okay, jitambulishe watu waweze kukufahamu zaidi na zaidi.
Okay, mimi kwa majina naitwa J Modo kwa wale ambao wananifahamu. Najua watu wengi wananifahamu sana kwa jina la J Modo. Lakini jina halisi la baba na mama naitwa Januari, yani Janvier.
Januari. Janvier, maana umezaliwa mwezi wa kwanza.
Yeah. Mwezi wa kwanza, tarehe 1.
Tarehe ngapi? Tarehe 1. Mtu muhimu sana. Wewe ndio unaanza na mwaka mzee.
Yeah.
Okay, kwenye maisha yako ya kawaida umebahatika kuoa ama bado upo mshikaji fulani hivi ambaye bachelor nini?
Ndio, mimi niliwahi kuoa na nikazaa, bahati mbaya mwanangu akafariki, ila kwa sasa hivi niko bachelor.
Ndio. Ndio. Bachelor.
Maana mke wangu alienda kwao, tuliachanaga.
Mliachana. Okay. Asante, pole sana. Okay, twende sasa kwenye maisha yako kabisa ambayo lifestyle yako. Watu tunakufahamu kama Modo, J Modo. Why? Kwa nini J Modo?
Unajua kwamba ni watu wengi wanajiulizaga kwa nini najiita J Modo. Kwanza ni kitu ambacho mimi nilipenda sana J Modo kwa sababu mara nyingi kipindi naingia hapa kambini nilikuwa nikishiriki kwenye masuala ya sanaa, wengi wananiambia mimi ni mwembamba, yani mimi ni modo.
Okay.
Yani nikafeel kale kajina kakaniingia akilini vizuri. Nikasema hii kitu inakaaje? Nikatathmini nikasema kweli nafanya J Modo. Na sio modo kusema kwamba juu ni mwembamba, hapana. Nikaangalia na ninavyovifanya mimi, na maana ile modo naichukua model. Na maana mimi niwe nani mfano kwa wengine, yani watu wajifunze kutoka kwangu.
Okay. Yaani wao wanakuiga.
Mimi nilikuwa model mimi
Okay, yaani hiyo modo kwa watu, kila mmoja awe na jamaa anakuiga.
Aone kitu acha mimi nifanye hiki. Yani naiga kutoka kwangu mimi model, yani ndio mfano.
Okay. Okay. Safi kabisa. Kwa hiyo kama utembea na J Modo.
Nitembee na jina la J Modo, na isitoshi mimi nafanya pia nani fashion model.
Fashion model. Okay. Okay, kwa mwaka jana wewe uliweza kubahatika sana kufanya kazi na watu na hisi, si ndio? Unaamini umodo wako uliweza kufahamika sana mpaka ukawa umefikia watu wengi wakajifunza kupitia wewe
Nice ni hivyo.
kweli?
Ndio.
Nani kabisa, bwana, hii inaitwa Modo hii hapa. Okay, Modo, tuambie sasa. Sasa upo kwenye kategori gani? Huwa unafanya nini na nini ili watu waweze kufahamu umodo wako umejibezi na nini?
Unajua mimi bwana, mimi niseme kwamba kama mimi mara nyingi napenda sana jina langu la Modo kwa sababu watu waigi kwangu.
Okay.
Maana mimi nakuwaga niko mtu wa watu na mimi nafanya kazi nyingi sana kwenye industry ya sanaa.
Okay.
Yaani sanaa kwanza ndo kazi yangu.
Okay.
Na kwenye sanaa nina vitengo vingi vingi mimi nafanya kazi. Kwa sababu gani? Mimi sijibezi sana na upande mmoja, hapana.
Okay.
Na kwa sasa hivi Najua kwamba kwenye mziki, niende kwanza kwenye mziki. Upande wa mziki mimi nacheza sana nafasi ya kuandaa mazingira, yani location, ile maandalizi ya location, kuwapangia wasanii hapa unaweza ukavaa hivi ukakaa sawa.
Mazingira, okay.
Nikapanga na nani, na hisi watu wengi wako naona wanavyoviposti mtandaoni, hata director Toro nafanya naye kazi sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho najibezi kwenye mziki sasa hivi.
Okay. Kwa hiyo unahusika hata kwenye uvaaji nahisi.
Uvaaji ndio.
Kwa hiyo kwenye uvaaji huwa una kwanza mpaka msanii unamuona, yani ili aweze kutisha kwenye clip. Wewe unazingatia nini?
Cha kwanza nazingatia kwanza wimbo wake. Unazungumzia nini? Alafu unaangalia mazingira na atengeneza vipi. Kwa hiyo najua baada ya kutengeneza mazingira, najua huyu mtu akivaa nguo ya design hii atafiti na atamechi na mazingira. Na akishuti inatoka kitu poa.
Natoa kitu poa. Kwa hiyo unamwekea kitu nyama zaidi. Okay, unazingatia nini sasa kwa msanii ambaye anahitaji umsaidie kwenye swala la modo, la uvaaji, la kumsaidia ili video yake iwe na maudhui, iwe ikae sawa? Wewe unazingatia nini kwenye masuala ya maokoto?
Okay, mimi niseme tu kwamba mimi sizingatii sana pesa kivile. Licha ya kusema kwamba pesa ni haki yangu. Lakini sijibezi sana kuangalia pesa kwanza, hapana. Naangalia kwanza kazi.
Kazi.
Na kitu ambacho nazingatia ni kuangalia msanii ambaye naenda kufanya naye kazi ananichukuliaje yeye. Yaani ukinichukulia poa, unanidharau, unafanya hivi, na wewe sitokufanyia kitu ambacho kinaeleweka. Kiasi kwamba sisi wanadamu wote tuko sawa. Licha ya kusema kwamba wewe ni msanii una level yako ya sanaa na mimi na level yangu. Ndio maana kila mtu aheshimu mtu nafasi yake. Sio kwa sababu unampa mtu kazi afu umchukulie kawaida sana, hapana. Yaani mimi nazingatia sana kuwa na heshima na kile kitu tunaenda kukifanya.
Asante kabisa. Na hisi wameweza kuelewa mshikaji ni kitu ambacho anachokifanya ni azingatii maokoto sana, lakini anasema kwamba maokoto ni haki yake. Kwa hiyo wewe ni swala tu la kujiongeza. Ukiona amefanya vizuri unajiongeza. Ama kwa mwaka jana ama kwa miaka iliyopita niliona ulikuwa ukifanya kazi ya kwenye masikukuu ama kwenye mata. Unaweza ukaielezeaje hiyo?
Sawa, najua kwamba wengi walikuwa wananiona kwenye matamasha, lakini sasa hivi sipo tena huko.
Ndio.
Na kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa nafanya vile kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui masuala ya fashion model. Na tukifanya vile kwenye matamasha, watu wengi wanaona kile kipaji ambacho tunacho. Na sisi wengi walielimika kupitia vile ambavyo tulikuwa nafanya, na tulikuwa tunaitwa na UN ilikuwa inatualika. Yaani shirika yote ikifanya tamasha lazima watu
Walikuwa wanawalipa kidogo labda?
Hapo ndo kulikuwa na kuwa changamoto. Ndio walikuwa wanatupatia ile ya sabuni. Unajua hapa kambini hawalipi eti wanakulipa, unafanya kitu wanakulipa, hapana, kujitolea. Na ni kweli tulikuwa tunajitolea, lakini sasa hivi kama tuliacha, unajua maisha yanaenda na wakati. Sisi wenyewe tushakuwa na mafamilia. Unaweza ukafanya vile unaambulia sabuni. Hiyo sabuni utapeleka familia itakula?
Hakuna, hawezi.
Haiwezekani. Kitu ambacho kwanza kilitufanya baada ya kufika kwenye hatua hizi tukapunguza vitu kama hivi. Lakini kwa wale juu, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakuja wanatuchukua tunaenda kwenye masherehe zao, tunawafanyia vitu na wanatupatia ile kidogo. At least mkono unaenda mdomoni. Hiyo inakuwa inapendeza, na si kana kwamba kundi lile liliisha, hapana. Liliendelea, sema haina tena ile vibe sana. Najua hapa kambini wameshastopisha nani nyingi za vijana pale kwenye
Ya, wamehama kwa youth center nini yako.
Youth center pale wamestopisha nini hivyo. Kwa hiyo ndio maana sisi tulitulia.
Wale wanawake wale wasichana walishaolewaga, maana kwa kuna mapisi pale mpaka nilikuwa nachanganyikiwa.
Wale mademu wengi washaga olewa na wengine walirudi kwao Maburundi, wengine wakanani wakaenda Maulaya, washaolewa.
Sawa kabisa.
Sisi tupo na sema nini? Sasa hivi tunabaki kwenye wasanii ndio wanataka kuja kutuchukua. Akiwa na video yake anahitaji wa modo waonekane, wanakuja wananipigia simu, tunawasiliana, tunapangana, tunaenda tunachapa kazi.
Okay. Kwa sasa hivi unafanya nini sasa? Kwa sasa hivi sasa tu watu wafahamu modo unafanya nini hasa hasa, yani ukiachana na hizi kazi za kuitiwa kwenye masuala ya kusaidia kwenye ma video manini, huwa unafanya nini tena?
Kazi yangu maalum mimi ni shooter, na shoot movie.
Movie.
Movie na sometimes na nikiajiriwa na TV zetu za online nafanya kazi.
Unafanya kazi.
Lakini kazi yangu maalum ni kushuti sasa movie.
Ni kushuti.
Na kweli.
Basi mimi ni kushukuru sana kwa huu muda mdogo ambao umenipatia kuweza kuzungumza na wewe, niseme shukrani.
Ya, na mimi nasema asante.
Naamini siku nyingine tutakutafuta tukiwa labda tuna ajenda nyingine, labda kuna kitu tumeona tukio ambalo umelifanya, tutakufollow. Tunaomba utupokee tena.
Haina shida, karibuni sana.
Guys, huyu ni J Modo. Kama ulivyosikia jina lake ambalo amepewa na wazazi ni Janvier, maana yake Januari. Afu tarehe 1 hiyo hiyo. I say, mshikaji anafanya kazi kubwa sana, anajitolea kuweza kusapoti mziki wa hapa hapa nyumbani kwenye masuala ya umodo, uvaaji. Mshikaji huyu hapa. Kama una kazi yoyote unaweza ukamcheki. Tutakuwekea namba zake hapo chini zitakuwa zinapita pita. Kama utakuwa una kazi yoyote kuhusiana na masuala ya muziki, sanaa, kama utahitaji kumwajiri kuhusiana na masuala ya TV, utampata huyu hapo. Utampigia mara moja, utaweza kupata mtu safi ambaye atakuwa anahusika na kazi zako. Mimi naitwa Kamanda, hii ni Marechal TV, habari ya mjini, habari ya mtaa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umefanya kitu cha maana zaidi ili wewe wa kwanza kuwa unapata notification kwa wakati. Tunapenda sana. Nyuma kamera ni mwamba fulani hivi ndio ameshikia, tunapata ududu na unyama zaidi. Say bye bye, ciao ciao.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.